Habari Tanzania, hapana shaka umeshawahi kusikia msemo unaosema taka ni mali. Leo hii msemo huo unathibitika, ambapo miongoni mwa Watanzania wamejitokeza katika kubadilisha taka hizo kwenda kuwa mali. Naitwa Daniel Dia. Nunua cha Kwetu leo imefika eneo la Chanika ambapo tuko Mkolamasa Enterprises. Mkolamasa Enterprises wameamua wao kukusanya taka na kuzisaga katika mashine hii inayoonekana hapa. Taka hizi huzalisha malighafi ambazo mwisho wa siku zinatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na plastiki ikiwepo vifungashio. Kuyajua mengi kuhusiana na uwezo wa mashine hii, nimekutana na mkurugenzi wa Mkolamasa Enterprises, Idi Mkolamasa, ambaye yeye anaenda kutuambia uwezo wa mashine hii katika kutenda kazi. Atatuongoza kutoka kwenye mashine hii na mashine nyingine nyingi ambazo zinawasaidia wajasiriamali kuweza kumudu soko ama kuweza kufungasha bidhaa zao katika viwango vinavyostahili.
Karibuni Mkolamasa Enterprises. Naitwa Idi Mkolamasa, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mkolamasa Enterprises. Leo nitaonyesha mashine inaitwa Plastic Crusher. Plastic Crusher ni aina ya mashine ambayo inasaga aina mbalimbali za plastic. Na plastic tunasema ziko za aina mbalimbali, lakini unaweza ukazigawa katika makundi makuu mawili. Kuna plastiki ngumu na plastiki laini. Plastiki ngumu ni kama unazungumzia madumu, mabeseni na zingine. Plastiki laini tunazungumzia chupa kama chupa za maji na zingine. Kwa hiyo Mkolamasa Enterprise tupo katika huduma kubwa mbili. Huduma ya kwanza tunauza mashine kama mashine zenyewe. Kwa hiyo kuna mashine za ukubwa tofauti. Kuna mashine ambazo zina uwezo wa kusaga tani 5 kwa siku, kuna zinazosaga tani 10 kwa siku, kuna zinazosaga tani 15 kwa siku na kuendelea. Kwa hiyo lakini huduma ya pili tunatoa huduma ya kusaga kwa wale ambao wana hizo material wanahitaji huduma ya kusagiwa. Kwa hiyo karibuni sana wale wazalishaji wa taka mbalimbali. Kwa mfano kwenye maviwanda wanazalisha plastiki material mbalimbali, wajasiriamali ambao wanakusanya aina za hizo za plastiki wanahitaji kusagiwa, sisi tunatoa huduma na mashine yetu ina uwezo mkubwa na wa haraka na inatoa aina size mbalimbali ya zile material kulingana na matako ya mteja ambavyo anavyotaka. Kwa hiyo ukitaka zitoe chenga sana, utaka zitoe kubwa, utaka toe size ya katikati, huduma hiyo inapatikana Mkolamasa Enterprises. Karibuni sana.
Karibuni Mkolamasa Enterprises. Kwa jina naitwa Mwami Makaranga, ni manager katika kampuni ya Mkolamasa Enterprises. Katika sehemu hii tunadili sana na kuprinti vifungashio, especially viroba. Viroba vya Supasembe, Supadona, viroba vya kuwekea mchele. Na hapa tumewalenga wateja mbalimbali, wakubwa kwa wadogo na wa saizi ya kati. Oda zetu zinaanza kiwango cha chini sana ili kuwafikia hata wale ambao ndio wanaoanza katika ujasiriamali wa usagaji au katika uuzaji wa vifungashio. Lakini hatujaishia hapo. Tunakuwa na ofa kwa wateja ambao wanakuwa wanatoa oda nyingi. Tunakuwa tunawapunguzia bei ya 5%. Na hatua za kuweza kufanya huduma na sisi, cha kwanza lazima uwe na artwork, unakuwa una artwork yako, una design. Lakini kama haujaweza kufanya artwork, unaweza ukaja ukatuomba ushauri, tukajadiliana na wewe, tukashauriana kwamba nembo yako iwe vipi ili unapotoa product yako iwe quality. Mfano wa product ambazo zinazotoka katika ubora na hiyo bidhaa ya kutengenezea artwork inaitwa rubber plate. Mfano hiki ni kiroba cha mteja wetu anaitwa Family. Tulimpa ushauri, ni bidhaa ambavyo mnavyoiona iko very quality kama inavyoonekana na ni safi pia, na viroba vyetu viko quality na ni grade 1. Hiki ni kilo 25. Lakini ukisikia kitu cha kutengenezea artwork, kuna product inaitwa rubber plate, ni hii hapa. Kwa hiyo huyu ni Family artwork yake na hiki ni kiroba chake. Kwa hiyo hali inakuwa kama mnavyoiona. Sawa. Ukishamaliza process hii, basi sisi tunakuwa tunapokea nembo yako. Ukishatoka artwork, ukitengeneza hiyo rubber plate inakuwa katika nembo. Hapo tunaweza tukakufanyia huduma yako ya kukuprintia viroba. Lakini pia bei yetu ni ya chini kwa ajili ya kuwafikia wateja mbalimbali, na hatupokei oda ya viroba 200 tu, hata ukitoa viroba 5000, 10,000. Na uzuri wa Mkolamasa Enterprises tunajali sana, unapata viroba vyako immediately na ni siku hiyo hiyo. Kingine tunafanya delivery free.
Ukiwa kwa hapa Dar es Salaam tunafanya delivery free, lakini hata kwa mikoani unatupa maelekezo, unaweza ukapata bidhaa yako kupitia usafiri gani. Tutachangia na nauli ya mafuta ya sisi na wewe mpaka bidhaa yako inapofikia kusafirishwa. Na tunapatikana Chanika kwa Singa, kuna petrol station inaitwa Top Oil. Humo ndani ndipo tulipo. Utakuta bango limeandikwa Mkolamasa Enterprises, utapata huduma zetu nzuri sana na ni kwa wakati. Kwa ambao wako kanda ya kati, Dodoma, Singida, hivi karibuni tutawaletea huduma hii. Tumeshapokea malalamiko yenu, mnapata shida juu ya upatikanaji wa hizi bidhaa na tayari tumeshaanza prosesi za kuandaa, kuwaletea na kuwafikishia huduma hizo. Kwa hiyo karibuni sana, tunawafikia popote, mteja popote ulipo, karibu Mkolamasa Enterprises ndio mkombozi wako.
Baada ya maelezo hayo, na hii ni sehemu nyingine ambapo tuko na mkurugenzi wa Mkolamasa Enterprises Bwana Idi Mkolamasa, ambaye yeye hapa sasa anaenda kutueleza na kutuonesha mashine zinazotumika kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali. Kwa wewe mkulima ama mjasiriamali ambaye unavutiwa na kuzalisha bidhaa za Tanzania, basi moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukajipatia bidhaa za aina mbalimbali ni kwa Bwana Mkolamasa, na ambaye yeye atakuwepo kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika tarehe 3 mpaka 9 Disemba jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba. Bwana Mkolamasa, karibu na utuoneshe mashine gani ambazo ulizonazo hapa.
Asante sana. Hii ni sehemu yetu nyingine tena, kama alivyonitambulisha ni naitwa Mkolamasa Enterprises. Hii ndio sehemu yetu ya mashine, na kiujumla tunahusika na mashine aina kuu kama nne. Sehemu ya kwanza ni mashine ambazo zinahusika na kilimo na ufugaji. Sehemu ya pili ni mashine ambazo zinahusika na processing, uongezeaji wa thamani za bidhaa. Sehemu ya tatu ni mashine ambazo zinahusika na packaging au ufungashaji, kwa sababu wajasiriamali wana changamoto sana kubwa ya ufungashaji. Sehemu ya nne ni mashine ambazo zinahusika na udhibiti ubora au quality control. Kwa hiyo kwa kuanza kwenye kilimo tuna mashine kama hizi ambazo zinamsaidia mkulima wa chini kabisa kwenye kupanda mazao yake. Kwa hiyo hizi zinapanda mazao mbalimbali, mahindi, karanga, ufuta na nyinginezo. Kuna mashine kama hizi kwa ajili ya kupiga madawa mashamba, kwa sababu changamoto kubwa kule mashambani ni namna gani ya kudhibiti wadudu. Kwa hiyo hizi ni mashine ambazo zinapiga dawa shambani. Lakini tuna mashine ambazo zinahusika na umwagiliaji, tunasema irrigation sprinkler system. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo kwa ajili ya kumwagilia. Kwa hiyo kwenye mashine za kilimo, na pia kuna incubators ziko huku. Incubators hizi ni kwa ajili ya wafugaji wanao kama ukitaka kutotolesha mayai yako, kuna incubator mbalimbali. Tuna mashine pia za kutengeneza vyakula vya mifugo. Tukija katika daraja la pili sasa la uongezaji wa thamani, tuna mashine za kukamua mafuta mbalimbali. Kwa mfano kama hii inakamua mafuta ya alizeti, inakamua mafuta ya karanga, inakamua mafuta ya ufuta na mafuta mengineyo. Lakini tofauti kubwa ambayo tumekuja nayo Mkolamasa Enterprises, changamoto kubwa ya kwenye mafuta ni namna gani ya kurefine, yaani kuyasafisha yale mafuta ili yawe katika level ambayo ni salama kwa mlaji. Kwa hiyo tuna refining machine. Hizi zinaitwa refining machine. Maana yake ni mashine ambazo zinabadilisha yale mafuta kutoka katika mfumo ambao hayawezi kutokuwa salama kwa mlaji kwenda kuwa salama kwa mlaji. Kwa hiyo hizi zote ni mashine za kukamua mafuta ya alizeti. Lakini tumesema kuna mashine za ufungashaji. Hizi ni mashine ambazo za kufungasha. Kwa mfano hii ni vacuum. Nikisema vacuum ni kitu ambacho kinakuwa katika mfumo kama huu. Kwa hiyo bidhaa ukipaki humu, kama watengenezaji wa nafaka, sausage na bidhaa zinginezo, hii bidhaa inaweza kukaa muda mrefu bila kuharibika. Mimi kwa mfano hapa nimeweka chemical. Hii ni sodium benzoate, inaitwa sodium benzoate, ambayo inatumika katika kutunza bidhaa mbalimbali, inaweza kuwa juisi na nyinginezo. Kwa hiyo hizi ndio mashine za kufungasha, lakini pia mashine za kudhibiti ubora, mashine za kudhibiti ubora. Kwa hiyo tuna mashine mbalimbali za kudhibiti ubora. Kwa mfano hii ni soil analyzer. Hii ni mashine kwa ajili ya kupima udongo.
Ili mkulima aweze kulima lazima ajue udongo wake una sifa gani. Kwa hiyo inapima pH, inapima NPK. Nikisema NPK wanajua ni kipimo ambacho kinaeleza afya ya udongo, soil fertility. Hii hapa ni thermometer ambayo inapima joto. Lakini pia tuna mashine za kupima unyevu kwenye mazao, moisture meter analyzer inaitwa. Inapima unyevu kwenye mazao mbalimbali. Inaweza kawa korosho, inaweza kawa mahindi, inaweza kawa na kitu chochote. Hii mashine inapima unyevu kwa sababu moja ya changamoto ambayo wajasiriamali wanaipata ni namna gani mazao yao yanaweza kuharibika kupitia unyevu. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti unyevu, basi unaweza kudhibiti mazao yako yasiharibike. Lakini tuna vifaa vingine mbalimbali. Hizi hapa ni pH meter, kuna hydrometer. Hii ni mashine nyingine muhimu sana kwa wajasiriamali, wale wazalishaji wa unga. Wazalishaji wa unga, hii ni mashine ni muhimu sana. Unaweza kuwa unga wa mahindi au unaweza unga wa ngano. Ukishaona mteja analalamika kwamba unga wako unachenga, maana yake nini? Ili uweze kujua kwamba unga wako unachenga au hauna, hii ndio mashine ambayo inaweza kukusaidia, inaitwa shaker machine. Kwa hiyo ukiweka sample yako humo, hii yenyewe inaweza kukuambia, au kama mchele inaweza kukuambia huu mchele ni grade 1, huu mchele ni grade 2, huu mchele ni grade 3, au huu mchele ni chenga. Kwa hiyo mwenyewe mjasiriamali unajihakikishia kwamba nini unachokiuza kwa daraja gani. Lakini tuna mashine nyingine ambayo ni muhimu kwa wajasiriamali, hii inaitwa food dryer kwa ajili ya kukausha. Wale wakaushaji wa mchaichai, wakaushaji wa nafaka, wakaushaji wa matunda, wakaushaji wa mboga mboga. Hii mashine ni muhimu sana sana kwa wajasiriamali. Inakausha bidhaa mbalimbali. Ni stainless steel kama mnavyoona. Mnaona eh? Inaingia kilo 70 mpaka 80 mpaka kilo 100. Na hizi ndio meshi zake, wakaushaji wa matunda. Kwa hiyo hapo unacheza temperature na timer. Kwa hiyo hizi mashine pia tuko nazo, lakini hii hapa ni roaster. Hii ni roaster kwa ajili ya kukaanga. Wale ndugu zangu ambao wanakaanga korosho, wale ambao wanakaanga karanga, wale ambao wanakaanga ufuta, hii ni mashine inaitwa roaster. Lakini tuna mashine zingine kwa ajili ya bakery. Sawa eh? Hii ni zone ya bakery. Wale wa bakery sijawaacha nyuma. Kuna mixer kwa ajili ya kumixi unga wako, kuna mixer ya ngano, kuna mixer ya keki, lakini pia kuna proofer kwa ajili ya kuumua hilo pale. Hizi hapa ni oven kwa ajili ya kuoka. Hii hapa ni display case keki kwa ajili ya display. Mwendelezo wa vifaa vyetu ambavyo vinapatikana Mkolamasa Enterprises. Kwa mfano, moja ya changamoto ambacho wakulima wanapata ni mazao yao kushambuliwa na wanyama. Wanyama nikimaanisha anaweza kawa kima, anaweza kawa nyani, anaweza kawa ndege na wengineo. Kwa hiyo hiki ni kifaa unakiweka shambani, unaona eh? Kinatoa mlio mkubwa, unaona eh? Kwa hiyo unaona eh? Ni kifaa ambacho hapa hakuna mnyama anakaa na kinatumia sola. Kwa hiyo baada ya hapo, hiki ni kifaa kingine muhimu sana. Moja ya changamoto ambacho wanapata wakulima hasa ambao wanasafirisha mazao nje ya nchi ni kupima sumukuvu kwenye mazao. Kwa hiyo hii ni aflatoxin detector. Ni mashine ambayo inapima sumukuvu kwenye mazao. Wafanyabiashara wengi wamepata hasara, anachukua mahindi yake, anachukua mtama wake, anachukua ufuta wake, anasafirisha nje ya nchi. Ikifika kule mpakani, anaambiwa kuwa mahindi yako, bidhaa yako ina sumukuvu, imerudishwa. Kwa nini upate hasara yote wakati hiki kifaa ambacho unaweza kuwa nacho ukakipima wewe mwenyewe ukajiridhisha na kikakupa majibu kabisa kabla ya kusafirisha bidhaa zako? Kwa hiyo hii ndio aflatoxin detector, ni mashine kwa ajili ya kupima sumukuvu. Jamani, tunajua madhara ya sumukuvu. Sumukuvu inasababisha kansa kama ni binadamu akiitumia. Kwa hiyo kama unazalisha dona, ina maana utajihakikishia usalama wa dona yako. Lakini hii mashine nyingine tunasema ni date code printing machine. Ni mashine ambayo inaweka manufacturing date, expiring date na batch number. Unaona, ni mashine ambayo inagonga kwenye bidhaa mbalimbali. Inaweza ikagonga kwenye kiroba, inaweza ikagonga kwenye kifungashio chochote, kiwe cha mkate, chochote kile ambacho, iwe chupa, inagonga.
Nunua cha Kwetu inamaliza hapo na mkurugenzi wa Mkolamasa Enterprises Bwana Idi Mkolamasa, ambaye yeye ametupitisha katika mashine mbalimbali ambazo zinatuwezesha sisi kuongeza thamani ya bidhaa zile tunazozalisha ama mazao ya kilimo. Ukiwa wewe ni mjasiriamali ama Mtanzania unataka uingie katika Soko la bidhaa lazima uziboreshe, ufungashaji nao ni jambo la muhimu. Kwa hiyo Bwana Idi Mkolamasa ametupitisha katika maeneo hayo yote. Wanaofanikisha kipindi hiki ni Ali Abdulasul, Mwajabu Dalo na Agnes Musa ambao wote wameshiriki vyema kuhakikisha kipindi hiki kinakamilika. Mpaka wakati mwingine, usiache kutazama Nunua Cha Kwetu. Tusisahau kukutana tarehe 3 mpaka 9 Disemba kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kwenye viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam.